Nje utakuwa una side mbili, una side ya huku na side ya huku, ndizo za kukaa watu, kwa sababu eneo kidogo ni limebana kidogo. Kwa maana huku tutaweka ukuta na huku tutaweka ukuta. Ndio changamoto za maeneo ya mjini kidogo, space ni ndogo. Lakini huku nje kama unavyoona kutakuwa na maduka ambako ni level ya chini na level ya juu, ikiwa ni sehemu ya kupata vyanzo vya mapato pia ili kusupport uwanja. Kwa hiyo kutakuwa na main entrance hapa kwa maana ya gate kubwa hapa, lakini pamoja na uwanja huu ulivyo, tumetaka kuweka jengo la hostel, kwa maana pale kutakuwa na hostel ya vyumba 32, kwa maana ya wale kuna timu ambazo zinatoka nje, zinatoka mikoani, wanapenda wawe mazingira yale ya pale pale. Kwa hiyo kama unavyoona Mheshimiwa Waziri, ni kwamba pande hizi mbili zitakuwa hazina stand, bali itakuwa ni ukuta. Kwa hiyo huku tunaweza kuweka kitu chochote, tunaweza kuweka screens, tunaweza kuweka kitu chochote ambacho kinaweza ku support activities za hapa. Lakini uwanja ambao umekuwa design kisasa kabisa, ni uwanja ambao tunaamini kwa matumizi ya mjini utaweza kutimiza mahitaji yote. Kama tulivyosema, uwanja utakuwa na dressing room 4, kwa maana ya timu za aina mbili, tatu na nne tofauti wanaweza kuwa wako tayari. Wakati wengine mashindano yanaendelea yakiisha, wengine wanaweza kumaliza na kuingia kwenye michezo. Kwa Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, tunaamini wiki ijayo tutaanza mchakato wa mobilize pale, kama ndani ya wiki mbili tutaanza kufanya mobilization kwa maana ya kuanza ujenzi wa kile kiwanja. Uzuri mmoja, kibali cha ujenzi tunatoa sisi wenyewe, kwa hiyo nadhani mchakato utakuwa ni wa haraka tu bila tatizo lolote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu ndio uwanja wetu na tunaamini mwanzoni au katikati ya mwaka kesho uwanja huu utaanza kutumika na timu ya KMC, lakini kwa sababu ni uwanja ambao ni multipurpose, watu wanaweza wakawa na mikutano ya Injili, watu wanaweza wakawa na gathering za tamasha na vitu vingine, basi na kwa sababu wewe ni waziri wa shughuli zote hizo, basi uwanja huu utakuwepo, na ni uwanja kwa ajili ya Watanzania, sio uwanja tu kwa ajili ya KMC. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu ndio uwanja wetu. Lakini pamoja na haya, kama tulivyokuwa tumesema, tuna project ya kuanzisha hii academy. Kwa hiyo tukimaliza huku immediately tutaanza na academy. Kama tulivyosema, hii itakuwa ni academy ya kimataifa ambayo itachukua watu kutoka pande zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, bila kukuchosha, niruhusu labda kama kuna swali, alafu sasa tukaribishe na wewe. Tunajua ziara yako ni fupi na una mambo mengi. Sasa nilikuwa nadhani labda tukaribishe Mheshimiwa Waziri.
Mstahiki Meya Sitta na viongozi wenzako wa Kinondoni Municipal Council, kwanza kabisa napenda kuwapongeza sana kwa uongozi wa malengo, uongozi wa pamoja ambao umefanikisha vitu vingi sana vya mfano kwa wengine, hasa upande wa michezo ambao mimi nausimamia. Mimi nafurahi sana kwa KMC kutambua kwamba michezo ni sehemu ya maendeleo, sehemu ya elimu na sehemu ya makuzi ya watoto wa Tanzania, na sio kubahatisha tena kama ulivyosema, kukoteza vijana kucheza. Kama tunataka mafanikio ya taifa hili, lazima ulee vipaji kutoka umri mdogo.
Nawapongeza sana kwanza kwa kuilea timu yenu kupanda kutoka daraja la kwanza na kuingia Super League, ligi kuu hapa nchini. Nakumbuka kabisa ulipoingia kwenye uongozi wa KMC, uliniambia kwamba lengo lako kubwa ni kuhakikisha timu yako inaingia ligi kuu. Niliona kama ni unafanya mzaha, lakini kweli KMC ikaingia ligi kuu na ikuingia kama msindikizaji, ikaingia kwa kishindo, na ndio maana nimemaliza ligi kuu kwa kuwa nafasi ya juu sana, kitu ambacho hakitegemei kwa timu mpya. Mmefanya kazi nzuri sana, hongereni sana kwa kweli. Mmeibrand timu, imekuwa moja ya timu zinazoogopa hapa nchini. Lakini hata kitu kingine, hata uniform ya KMC tu nafikiri moja ya uniform bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko serious, sio mzaha mzaha. Nimefurahia sana kuhusu mpango wenu wa baadaye ya kuanzisha academy. Kwa kweli ni vitu ambavyo tunavitegemea halmashauri zingine Tanzania zifanye hivyo. Lakini si hivyo tu, nimefurahia sana mpango wenu ambao mnaanza kutekeleza sasa wa kujenga kiwanja cha kisasa cha soka ambacho kitakuwa na huduma zingine mbalimbali, maduka, sehemu za kuweka timu zingine. Kwa kweli hiki ni kitu ambacho lazima wizara yangu ikipongeze sana, na sisi tuko tayari upande wa wizara kusaidia kwa chochote kile ambacho mnaona ni muhimu kiweze kufanyika. Nimalizie tu kwa kuwatakia kila la heri, ila kwa sababu najenga pale Mwenge vinyago, nimeanza kupata wasiwasi, sijui mtawafukuza watu wangu wanaochonga vinyago pale, maana ningetegemea hii lisitokee hilo, kwa sababu nao ni watu muhimu sana tena sana katika maendeleo ya sanaa hapa nchini. Au wako pembeni?
Ni nyuma na Kiete baba.
Nyuma na Kiete,
Nyuma na Kiete. Vinyago pale, vinyago wako salama.
Vinyago wako salama.
Pale tumeshapa clear, pako wazi.
Maana niliposema kabla vinyago za Mungu wangu, sasa wanaondoka watu wangu pale, kumbe ni nyuma na Kiete pale. Basi mko yes, nafahamu kuna sehemu
opposite
Yeah.
ya wazi kubwa pale.
na kanisa la Wasabato.
Ndio na hongera sana kwamba mmeweza kulinda eneo lisivamiwe kwa ujenzi wa vibanda vya ajabu ajabu. Kwa kweli hongera sana Kinondoni. Mimi ni hicho tu, napita kuwatia hamasa, kuwashukuru, kuwapongeza viongozi kwenye halmashauri zetu ambao wanafanya kazi iliyotukuka katika kuendeleza michezo nchini. Michezo wa Tanzania sasa hivi lazima waamke, sio tu afya, sio tu burudani, wala sio tu sehemu ya makuzi ya mtoto. Maana mtoto akikosa michezo kuna tatizo katika kukua kwake, kutakuwa na tatizo kubwa sana. Lakini vile vile michezo ni ajira ya uhakika kweli kweli kwa vijana wetu, ni ajira ya uhakika sana, tena ajira ambayo wala huhitaji kutembea na cheti kwamba ulipata physics sijui B au nini. Cheti chako ni miguu yako, mikono na kichwa, na kutumia akili, kama ambavyo sasa hivi akina Samatta, akina Msuva ambavyo wanatamba katika dunia ya soka sasa hivi. Na sisi tutapata akina Msuva, akina Samatta kutokana na maandalizi ambayo Kinondoni Municipal Council mnafanya. Hongereni sana. Sisi kwa kweli tuko pamoja na nyie katika maendeleo haya ya michezo. Asanteni sana.
Asante.